Yes bwana, nyuma ya kamera yuko Kashmiri TZM yetu Abra 255 toka Bongo5 Network. Habari za kitaa zinaendelea na mambo yanazidi kupepea kwenye mitandao ya kijamii, na tukasema tuweze kufika hapa maeneo ya Kinyerezi nyumbani kwa Headmaster, na hodi zinagongwa kama ifuatavyo. Aya, jamani. Hodi wenyewe. Ndugu yangu hiyo nakuja kwanza ilivyoitikiwa. Kuna usalama kweli hapa Kashmiri? Mura.
Mura.
Mama.
Kumbe ni wewe Mura.
Bwana. Leo tumesema tukukaribie nyumbani kwako, tukukaribie.
Nyie nani aliyowaelekeza kwangu?
Bwana, sisi tumeuliza uliza bwana, kwa headmaster ni wapi? Kwa headmaster unapita hivi Kinyerezi unashuka, unaingia hivi kama unataka kwenda kwa mkuu. Tukasema Mungu Baba, ndio tumefika hapa.
Na vichochoroni huwa mnafika.
Ndugu yangu, hata tukaribishe ndani ndugu yangu, sasa tunaishia hapa ndugu.
Mnataka kuingia ndani.
Tuingie hata ndani basi jamani Mura. Murisi.
Tujue kwanza unataka kuingia ndani kufanyaje?
Tunakaa tu wageni tumekuja kusalimia.
Kuna wageni wanakujaga na mic.
Kwani wageni wanakujaje?
Mgeni hawezi kuja na mic. Ukiona mtu anakuja na mic na kamera kama hii hapa, huyo ni mwandishi wa habari.
Bwana.
Karibu ndani, msije mkaanza kusema jamaa hakaribishagi watu.
Bwana ndugu yangu, ndugu yangu una maisha jamani.
Tunajitafuta.
Bwana we, picha kama zote ndugu yangu. Matuzo.
Tuzo hamna, tujaiko na urafiki na waandaa tuzo.
Bwana. Bwana, hii heshima kubwa sana jamani. Mito kama yote au sio? Headmaster, mambo vipi?
Shwari.
Mambo yanazidi kupepea mwanangu, au sio?
Mungu anabariki kwa kweli.
Okay. Harakati vipi lakini maisha?
Ndio hivyo, mapambano tunaendelea kama unavyoyaona, aluta continue.
Okay. Hivi najua nimekuwa nikifuatilia peji yako na posti sana familia yako, mama yako, bibi yako. Sijajua inakuwa vipi labda au kuna namna wamepushi sana kazi zako kufikia kufanya vizuri kwa sasa?
Unajua bibi ndo alimlea mama, so, you know? And then mama na baba wakanilea mimi. Sawa, kwa hiyo sioni hatari wao kuwaweka kwenye peji yangu kwa sababu wana mchango mkubwa kwenye maisha yangu kuliko mchango ambao nimejiwekea mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ile mimi kwangu naihesabu ni kama njia ya mafanikio kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Kwenye uchekeshaji wako umekuwa ukifanya sana serious sana. Hakuna namna ya kukata kwa namna moja ama nyingine, au labda tutegemee kuna siku utabadilisha aina ya style ambayo unachekesha nayo?
Mimi huwa nabadilika sana. Kuna kipindi naweza nikafanya content ambazo niko serious sana. Kuna kipindi naweza nikafanya content yani ambazo ni sina userious, yani niko normal. Umeelewa?
Okay.
Yani mimi huwa nabadilika kulingana na content, kwa sababu mimi siwezi kulazimisha content ambayo inanihitaji nicheke ninune. Nafanya kulingana na uhitaji wa content.
Okay. Kitu ambacho nimekutana nacho kwenye mitandao ya kijamii na kikanishtua sana ni hizi komenti za watu wanaosema kwamba kuna baadhi ya wachekeshaji hawajui kuchekesha. Hilo unalizungumziaje?
Kiukweli huo ni ukweli, sio utani. Baadhi ya wachekeshaji hawajui kuchekesha na mimi ninavyoona hata wachekeshaji wengine ambao wanaaminika wanajua kuchekesha, wanachekesha vitu ambavyo havina maana. Si umeelewa? Yaani unajua kuwa mcheshi sio kuwa kichaa. Kwa mpaka kuna vichaa wameenda kujificha kwenye ucheshi. Sawa? Kuna watu yani wanakuwa kama wanaendesha biashara zao haramu kwenye ucheshi. Sasa ile inaleta taswira mbaya kwenye tasnia nzima. Umeona? Lakini mimi ambacho najua, sanaa yoyote ina mambo matatu ya msingi: kuelimisha, kuburudisha na kukanya jamii. Si umeelewa vizuri? Yaani ndio kazi tatu za sanaa. Kwa hiyo ukiona mtu, sijawahi kuona sehemu ambayo kwenye vipengele vya kazi za sanaa vinasema kupotosha. Umeona? Kwa hiyo ukishajua kazi za sanaa hizi, kuelimisha, kuburudisha na kukanya. Kwa hiyo unaweza ukajua unasimamia kwenye mlengo upi. Kwa hiyo zile content zako unaweza kuwa unaziproduce, unajua hii inaenda kuelimisha, hii inaenda kuburudisha, hii inaenda kutoa alama fulani kwenye jamii.
Okay.
Umeona? Na kama unaweza ukapita mimi kwenye page yangu vizuri, kuna wakati mimi natoa alamu ambazo zinakuwa mbele ya muda, ambazo mara nyingi unaweza kukuta walioelewa ni wachache. Sio, umeelewa? Na ukafuatia comment yake ukagundua kweli huyu kaelewa. Ile inakuwa mbele ya muda sana. Ni ya ucheshi. Saa zingine mimi huwa natoka mpaka kwenye ucheshi, natengeneza content ambayo Sababu mimi ni kioo cha jamii, inabidi kuna wakati nitengeneze content ambayo inatoa alarm fulani kwenye jamii.
Okay.
Yeah.
So unachukuliaje kwa watu ambao labda wanakuwa wanawakashifu baadhi ya wachekeshaji, kwa sababu kuna moja ya picha niliona kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ina trend kwamba Shafii Brand anafananishwa na vitafunwa, donati. Hasa nikapiga mahesabu donati, Shafii Brand, hiyo imekaa vipi? Labda tuambie watu wa design hii, labda una nini cha kuwaambia na nini kifanyike ili kudhibiti kama ile, kwa sababu unaona kama heshima inapunguzwa kwa namna fulani hivi, au unaionaje hiyo?
Hamna, yeye anatakiwa afurahie. Kwa sababu kama ameshindwa kutengeneza balance diet na building of body, kauachia mwili kweli. Ukiangalia mashavu yake yamekuwa kama donut kweli. Kwa hiyo watu wanachokisema ndio wanachokiona. Kweli hata yeye mwenyewe ukikaa naye, yeye mwenyewe kuna wakati anajishika shavu hivi anasema imekuwa kama donut.
Bwana bwana. Yeye mwenyewe anasemaga hivyo.
Kwa hiyo limekuwa kama donut na watu hawamtukani.
Hivi umeiona lakini?
Watu hawamtukani ila wanamwambia ukweli.
Bwana watazamaji, labda tuwaoneshe Kashmiri, labda tuwaoneshe watazamaji bwana. Hii donati ya tunazungumzia ni hii bwana. Mwamba Shafii Brand anafananishwa na vitafunwa sasa. Yaani kwamba sekta imepamba moto, watu wanaanza kufananishwa na vitafunwa vya asubuhi.
Unajua
Hii ni kali sana.
Shafii anasemaga yeye ni mfanyabiashara wa vichekesho. Kwa hiyo inawezekana vichekesho vimemlipa kiasi kwamba mpaka amenenepa amekuwa kama donut.
Bwana we.
Kwa hiyo tuombe Mungu labda wanaomfananisha wanamfananisha kwa muonekano wa nje, wasije wakawa wanamfananisha kwa muonekano wa akili. Kwa sababu tafsiri ya donut ni ndani iko empty, ila nje ndio imeziba imenenepa. Kwa hiyo kwa tafsiri ya nje mwili wake ukiwa unafananisha na donut ni sawa, ila wasimfananishe kwa ndani.
Kwa ndani.
Yani ubongo.
Kwani ubongo wake ukoje?
Ubongo wake uko smart.
Ila sio kama donati.
Ubongo sidhani kama ni donut, labda mashavu yale ndio donati.
Okay.
Yeah.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka unipe experience yako leo. Tumekuja nyumbani na tumekutembelea ni kwako. Sijajua kwa nini, lakini naona baadhi ya wachekeshaji wengi ambao wanachipukia au wanakuja kwa kasi kama nyinyi ambao ni new generation ya uchekeshaji. Kwa nini umeamua kukaa huku mbali na mjini?
Sababu mimi ni mtu ambaye napenda kukaa maeneo ambayo nitakuwa comfortable kushoot na kufanya kazi zangu. Sasa kama nitaamua nikakae Kariakoo au Sinza, maana yake nitakuwa sijaelewa kazi yangu inataka nini. Kwa hiyo mimi nimeamua nikae karibu na ofisi yangu. Sijui umenielewa vizuri. Nikiwa hapa Kinyerezi, tena ni kwa Ditopile. Sawa, nina access nyingi sana za kushoot ambazo nakuwa sina ile conflict ya kwenye jamii kwamba mara nimeshoot magari yamepita, mara makelele, miziki hamna. Si umeona wewe mwenyewe umepita hii mitaa iko kimya. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hata namna ya kujibrand inakuwa simple. Mimi mwenyewe nikiamua kwenda dukani natoka naenda dukani kwa sababu ni hapo tu. Hakuna conflict zozote nitakutana nazo njiani wala quarrels. Kwa hiyo sababu kubwa ya kwanza ni kutaka kukaa karibu na ofisi yangu ambayo mimi naamini mitaa ninayoshutia ndio ofisi. Sababu ya pili ni utulivu wa maeneo. Umeelewa? Na utulivu wa kazini kwangu hivyo. Yeah.
Wengi wanaamini kwamba ili uweze kupata fedha katika sanaa lazima labda uwe chawa au ujihusishe na masuala ya kubrand vitu mbalimbali vya bidhaa na vitu kama hivyo. Wewe labda una mkakati gani au una ubunifu gani au unashauri nini watu ambao wanajihusisha na sanaa watumie mbinu gani ya kupata fedha licha ya kutegemea uchawa? Kwa upande wako una maoni gani?
Mi hata nikiwashauri sidhani kama inaweza ikawasaidia, kwa sababu mvivu siku zote waga anaamini kwenye mseleleko. Mtu yoyote ukimwona anapambana kuwa chawa anaamini kwenye mseleleko, hataki kujituma. Sio, umenielewa vizuri? Lakini utakapochagua njia ya kujituma, mafanikio yanakuja. Yanaweza yakaja kwa kuchelewa, ila yanakuja. Sio, umenielewa? Ila ukinapokuwa kwenye engo ya uchawa, maana yake yule ambaye unamfanyia uchawa, kwanza unakuwa umemgeuza kama ndio Mungu wako. Kwa hiyo maana yake tayari umeshaingia kwenye engo ya kumkosea aliyekuumba. Sawa, kwa sababu utakuwa unamnyenyekea katika kila kitu. Hauna sei yoyote mbele yake. Kwa sababu ili ule ukamchekee yeye, ili ulipe kodi ya nyumba ukamchekee yeye. Lakini kama mngekuwa in business way, maana yake mnakaa mnazungumza biashara, sio kumchekea ili akupe pesa. Kwamba okay, sasa hivi tunafanya biashara, sawa. Takiwa 1 2 3, malipo ni haya hapa. Okay, kazi inafanyika, umeingiza cha kwako. Utajua jinsi ya kukilinda. Hawezi kukupelekesha.
Utaweka ratiba zako vizuri na utaenda vizuri. Kwa hiyo sina cha kuwashauri zaidi ya kusema kama watajitambua, watambue tu kwamba kufanya uchawa ni kumkosea Mungu, kwa sababu yule unayemfanyia uchawa ni kama unamwabudu.
Okay. Okay. Asante sana.
Yeah, shukrani sana.
Mimi na swali.
Sasa suma nangu begi langu la pisili kwa hapo nje, ndio maana nimeshitisha kwanza. Nataka liingizwe ndani.
Chukua uliweke ndani. Kama uliliacha nje. Chukua unaingia.
Yaani Kashmiri ulipotoka ni kama unataka kusema mbona silioni? Bwana we, pangechimbika hapa.
Sasa mshasi amekaa bado hapo nje.
Tuendelee na swali lako.
Mimi na swali kwenye content. Mimi na mmoja wapo ambao nafuatilia content zako hasa ile kama unashoot sana kidege ile ya bastola ile ya.
Risasi.
Ile kwanza idea yani ilikuwaje mpaka mkaja na ile idea, lakini haijakuletea kwa sababu content ambayo mnaifanya kidogo kama kwa watoto haijakuletea noma yote ile content bastola na nini vitu kama vile.
Na ile bastola pia iko wapi?
Ile bastola nadhani Kidege ndo anayo.
Iko wapi? Ama yuko mbali?
Yuko mbali, anaishi Goba.
Ni ya kweli au ni ya mieyusho tu?
Yeah, sawa.
Si toi ile.
Nitoe. Okay, sawa.
Kila mtu.
Sawa. Tiririka tu.
Kuhusu ile content ya mimi na Kidege ni content ambayo ukiwa hujatulia sana hauwezi kuielewa mantiki yake.
Hapo.
Ila mantiki yake kubwa imeegemea kwenye maamuzi. Watu wengi hawawezi kuamua mambo. Sawa? Kwa hiyo ile tafsiri ya mtu kumpiga risasi sio kumuua. Sawa? Ila ni kuonyesha kwamba kuna wakati kwenye jamii unatakiwa ufanye maamuzi kwa wakati bila kupoteza muda, kwa sababu muda hausimami. Ndio ile tafsiri yake kubwa. Lakini tunaposema content ilikujaje, ukweli ni kwamba content yoyote huwa inaanzia kwenye story. Kwa hiyo alikuwa amenitembelea siku moja hapa kwangu. Katika story tukapata idea, tukaanza kuishoot ya kwanza, tukafuata ya pili ambayo tushoot na Steve Mweusi. Ndio hivyo tukaendelea kuzishoot mpaka sasa hivi tumeshoot nyingi ila hatujapost. Umeona? Kwa hiyo content ilikuja kwenye story.
Okay.
Yeah.